Mzima, kila wanawake wote wazuri ni wa kwako. I love you, I love you, I love you, I love you. Utalavu wangapi? Toka hapa by the way. Usikutane na mwanaume ambaye ni Yakobo. Yeye wanawake wazuri wote anawataka. Yeye anawataka wote. Yaani yeye kila mwanamke akiona mzuri amenyosha mkono anataka. Bro, wengine ni wa wengine, chukua moja, hoa, tulia.
Baba yetu na Mungu wetu uliye mtakatifu, tunakuja kwako, useme nasi tena. Sema nasi uzoefu wa kurudi nyumbani, ili nasi tupate uzoefu huo, na mwisho wa ibada ya mchana wa leo kila mmoja akafanya maamuzi ya kurudi nyumbani. Kwa jina la Kristo, amina. Mchana wa leo somo letu lina kichwa kinasema uzoefu wa kurudi nyumbani. Uzoefu wa kurudi nyumbani. Hauwezi kufahamu thamani ya nyumbani kama hujawahi kuishi nchi za mbali. Huwezi kufahamu thamani ya nyumbani kama maisha yako yote umekulia nyumbani hapo hapo. Huwezi kufahamu thamani ya nyumbani kama hujawahi kusoma shule za boarding. Huwezi kufahamu thamani ya nyumbani ikiwa hujawahi kukaa mbali na kwenu. Nakumbuka miaka kadhaa iliyopita nilikaa mbali na nyumbani miaka minne. Miaka minne toka nyumbani kwetu, miaka minne sijawahi kurudi nyumbani. Nilipopanga kwamba sasa ni saa ya kurudi nyumbani, ule usiku ulikuwa usiku wa furaha sana. Uzoefu wa kurudi nyumbani, uzoefu mtamu sana katika maisha, uzoefu wa kurudi nyumbani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28, uzoefu wa kurudi nyumbani. Mwanzo sura ya 28 ni miongoni mwa sura maarufu sana katika Biblia. Na kama kuna sura ina mafundisho mengi ni Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ya 28 inaanza kutupatia kisa cha mwanaume mmoja anaitwa Yakobo. Sasa hii sura inaanza na Isaka anamwita Yakobo ili ambariki. Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza usitwae mke binti za Wakanaani, ondoka uende Padanaram mpaka nyumba ya Bethueli baba, asema nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajaliwe huko mke katika nchi za katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Hii sura inaeleza, ukirudi sura za nyuma kidogo, zinashughulika sana na habari ya Yakobo aliyeishi kwao akiwinda baraka za uzalio wa kwanza wa kaka yake Esau. Wale ambao tulikuwa nao juma hili tulishapita huko na tukayaona yote hayo, sina muda wa kuweza kuyarudia. Yakobo amezaliwa kwenye familia ya wachamungu, maana baba yake anaitwa Isaka. Isaka ni mwanaume tofauti na wanaume wengine wengi sana kwenye Biblia. Kidogo niseme wote, ila lugha sahihi, Isaka ni mwanaume tofauti na wanaume wengi katika Biblia. Kwa nini? Isaka ndiye mwanaume pekee ambaye wakati mke wake alipochelewa kupata mtoto, Isaka akaomba na mke wake. Hata baba yake Ibrahimu, mzee wa imani, hakufanya kama Isaka. Maana mzee wa imani Abrahamu Yeye mke wake alipochelewa aliingia kwa ajili, ila yeye Isaka tofauti na wanaume wengine, yeye alipoona mke wake amechelewa kuzaa akaingia kwenye maombi, akafunga, akaomba, akamtia moyo. Nataka niwatie moyo wanaume walioko hapa ambao wake zenu wamechelewa kupata watoto, ni muda wenu wa ninyi kuwafariji na kuomba nao. Wakati wengine wote wakiwasema, ni saa yako wewe kukua karibu na mke wako na kuomba naye. Na nataka nikwambie kuna siku Bwana atatenda. Haleluya. Acha kuungana wale wanaomsema mke wako, na wewe naye, wewe unajua mimi sina shida, ila ni mama yangu anataka mjukuu. Wajukuu sio pipi. Pipi ndio naweza kugawa kwa wote. Wajukuu sio meza ya Bwana. Ehe, wote mmepata, tutumie. Hapana, ule ni mbaraka wa Mungu. Na watieni moyo wanaume ambao wake zenu hawajazaa, ombeni nao kwa imani. Haleluya. Acha kuungana dada zako kumsema mke wako. Hapana, omba naye kama Isaka. Isaka akaomba na mke wake. Baada ya maombi ya muda mrefu, wakaomba, wakaomba. Wanapoomba, inasema kwamba ghafla Mungu akasikia maombi ya Isaka na akamjalia mke wake Rebeka akapata mimba. Haleluya. Si mchana wa leo nitoe unabii, wewe kaka, muombe mke wako na Mungu atasikia, na muda si mrefu mtapata watoto. Haleluya. Hiyo nimeitoa. Wewe kama unaamini, mara baada ya hapa nenda omba kuna mke wako, funga, omba. Na unajua kwamba kwenye mambo ya kupata mtoto wanaohangaika sana ni wanawake. Wanaume wao hawana habari. Nataka nikutie moyo, nenda pale na kwamba umeenda hospitali, umefanya vipimo, umekunywa dawa na kuongezea dozi mchana wa leo, pata uzoefu wa kuomba na mke wako. Tafuteni siku, ombeni. Usiku wa manane amkeni, ombeni, fungeni, nendeni, tafuteni uso wa Bwana, Bwana atasikia. Haleluya. Habari njema ni hii, Mungu akasikia, na aliposikia Rebeka akapata mimba. Sasa ninaposikia habari njema, baada ya kwamba amepata mimba, huko tumboni pakawa na vurugu mechi. Na mambo mengine Mungu anapoamua kutulia nayo, usifanye kumlazimisha. Kwa hiyo tumboni hapo pakawa na vurugu mechi, pungulu pungulu kongo, yani wanatandikana hapo na humo ndani bado tena. Alipopata ile shida wakati wa ujauzito, Isaka akamwambia, baba, mke wangu niko na wewe, acha tuombe. Haleluya. Hawa wanaume sapakana hapa Njoro, kuna wanaume ambao wake zao wakiwa na mimba wanasema mimi sidekewi, mimi yani sideki mimi. Nimewahi kushuhudia mwanaume mmoja ambaye akiwa mke wake akiwa mjamzito, mama akipika anatapika, hawezi kula. Baadaye mwanaume anamwambia, wewe nipikie, mimi nitakula. Kutapika kwako utajua mwenyewe. Sio Isaka. Isaka yeye mke wake anaopata changamoto za ujauzito, akisikia tumboni, Isaka tena anaomba na mke wake. Na mara baada ya maombi, alipoomba na mke wake, Biblia inasema Mungu akasikia, akamwambia Isaka, sikia, mwambie Rebeka atulie. Kwa nini? Maana tumboni mwake yako mataifa mawili. Mwambie atulie, mwambie atulie, maana ndani ya tumbo lake amebeba mataifa mawili. Wale ambao nilikuwa nao wiki nzima nikisema mawili, mumeshaelewa, si mmeshaelewa? Haya, mtawamegea wale ambao wamekuja leo. Sisi twende, maana sina muda wa kwanza kuweza hayo. Ila akaambiwa tumboni mwako una mataifa mangapi? Mawili. Sasa nzuri, naenda nakuelezea habari safari ya kurudi nyumbani. Baada ya wale watoto wale wakakaa pale, wakaomba tena, wakatena moyo. Mwisho wa siku, saa ya kuzaliwa ilipofika, Esau huyo akachomoka. Yakobo akiwa ametulia, anaona Esau amechomoka. Yakobo akasema haiwezekani nikatanguliwa. Ndipo sasa akasema hata kama ngoja uone. Dume ikanyosha mkono Kakisigino. Oh, nitakueleza mambo ya maana sana mchana wa leo. Yaani jamaa anasema kwamba sasa ni saa ya kuzaliwa, na sasa ameshaelewa kwamba Esau ametangulia, akataka pale pale ashike kisigino ili Esau arudi ndani achomoke yeye. Oh, Esau akachomoka. Yakobo hajaridhika bado, na amenyosha mkono wake anataka mshike Esau, maana yeye anataka awe yeye ndiye mzaliwa wa kwanza. Anaona Esau hiyo nafasi ya kwake. Nataka nikutie moyo mchana wa leo, wakina Yakobo wapo kila mahali, wapo kila kona, wapo yani ambao wenyewe mambo yote mema wanaona ni ya kwao, wewe haufai. Sasa hivi hapo kuna mtu hapa anatamani hapa aje ahubiri yeye. Tulia, zamu yangu leo. Ya kwako itakuja. Itakuja, leo ni yangu. Kwa hiyo kuna watu ambao yani yeye mambo yote mema anataka yawe ya kwake yeye. Wao hawa watu wapo, walianza mapema. Yani wao, yani amenyosha. Yani yeye, ngoja nikwambie, na mambo mema ya mwenzako ni ya kwake. Haleluya. Pambana na ya kwako. Wivu utakuua. Yaani wewe mwenzako akifanikiwa, kazi yako, maombi yako yote arudi nyuma, mambo yake yote asifanikiwe. Nataka niwatieni moyo mchana wa leo, achana na dini ya Yakobo, acha dini ya wivu. Maana mwanaume amezaliwa, yani yeye mambo yote bora, mambo yote mema anataka yawe ya kwake. Na sababu sasa inampelekea mpaka unaona yani ni mgomvi, ni mgomvi. Ameanza ugomvi tumboni, ameanza na anazaliwa tayari amenyosha mkono, yani amezaliwa ni mgomvi, yani anazaliwa ameanza ugomvi tangia kwenye tumbo la mama, anatoka cha kwanza. Watoto wote wanaozaliwa, mtanikubalia, lazima walie, lazima walie. Sio Yakobo, yeye anazaliwa amenyosha mkono. Simchezee Yakobo. Yeye anazaliwa yeye amenyosha mkono. Maana yake ni kwamba yeye ameshazaliwa, lakini pambano lake vyote, yani hata ambavyo sio vya kwake anataka. Usikutane na mwanaume ambaye ni Yakobo. Yeye wanawake wazuri wote anawataka. Yeye anawataka wote. Yaani yeye kila mwanamke akiona mzuri amenyosha mkono anataka. Bro, wengine ni wa wengine, chukua moja, hoa, tulia. Baba mzima, kila wanawake wote wazuri ni wa kwako. I love you, I love you, I love you, I love you. Utalavu wangapi? Toka hapa by the way. Yaani unafikiri kwamba eti wanawake wazuri utawamaliza? Yaani kuna watu ambao yani yeye hata vya wenzake bado anataka. Wengine wameng'ang'ana hapa, wamelea watoto, mazingira magumu, wamelea watoto, bado watu wazima wanaenda kuharibu watoto wa wenzao. Shindwa kwa jina la Yesu. Acha biashara mbovu. Acha dini ya Yakobo. Yaani wewe umenyosha mkono. Yaani twende mbele kidogo, twende mbele kidogo. Huyu ni Yakobo. Mambo mengi kweli kweli. Yaani ameng'ang'ana, nana, anang'ang'ana, anang'ang'ana. Yaani hata kuona tu nafasi ile. Yaani unajua hii dini ya Yakobo, hii dini hii. Na bahati mbaya leo ina wanachama wengi, ina wanachama. Yaani kanisani hapa Njoro kuna mimi nasema kwamba yani anajiona yeye ndio yeye, yeye ndio yeye, na mambo yote mema anataka ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye. Tunakutia moyo, pambana na Mungu akupe iliyo haki yako, yasiyo yako achana nayo. Kuta mtu hapa ni mkuu wa huduma, mambo ya ukuu wa huduma hafanyi. Sijafahamu mkuu wa huduma hapa ni nani. Ila mimi nimesema natoa nini? Na hii ni injili. Nishawaambia juzi ni nini? Injili. Kuta yeye ni mkuu wa huduma. Lakini mambo ya kuwa huduma hafanyi. Kazi yake yeye ni kuvizia wazee. Imekaa sawa sawa hii? Mkuu wa huduma lakini mambo ya huduma hafanyi. Yaani yeye kazi yake ni kuangalia tu, ni kuangalia tu. Na leo watu wa kanisani wanachukiana, wanachukiana, hata mwingine akimwona mwingine anatoa sadaka. Hata wengine leo baada ya vile vitu ambavyo tumevitoa, kuna wengine mmeumia. Kwa taarifa yako, tumetoa
Haleluya, kanisa la Bwana. Yakobo anazaliwa na akili ya kutaka baraka sio za kwake, ila anazitaka ila za kwake yeye. No, nataka nikwambie, kwa ile karama ndogo ambayo Mungu amekupatia, ukiridhika nayo, Mungu ataifanya kuwa ya maana tena baadaye. Ila ukianza wewe tu ni kukasirika tu, yani wewe ni kununa, ni kununa mpaka na unajua kama lazima ukishaanza wivu wa kutaka vitu vya wengine, nataka nikwambie lazima uwe mshirikina. Mimi nakwambia, yaani unakuwa mshiriki alafu tunaongeza na mshiriki na. Umeelewa hiyo lugha? Acha hiyo kitu. Yaani unajua kwa maana kama ila ninyi mna bahati. Nimekaa hapa kwa wiki moja, hii wiki hapa nimewaona mnavyopendana, Njoro family wanapenda kwaya ya Njoro na yani hadi raha. Kuna makanisa mengine kama una kwaya zaidi ya moja, mchungaji una msiba. Ila sio hapa Njoro. Hapa nimewaona hapa tu kama mlikuwa mmevaa ngozi ya nani nani, ila kama mlikuwa mmeivaa, muivae milele, msivue. Yaani unajua kuna yani ukishaanza kuwa, yani wewe badala ukomae na kwaya yako. Kwa mfano kama wewe ni kwaya Njoro Family, itengeneze iimbe viwango vya juu. Kama ni Njoro hii, Njoro kwaya, tengeneza iimbe viwango vya juu. Sio kwamba wewe sasa unataka kung'ang'ania kwamba yani wewe eti wakija kuimba hapa kwaya ya Njoro Family mfano, wewe kwaya ya kanisa la Njoro unawaombea waimbe vibaya. Wewe ni mshiriki na unaongeza na. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Na watieni moyo watu wa Njoro, twende tushikamane, kila mmoja afanye sehemu yake, haleluya. Wale wenye vidogo wafanye vidogo, wenye vikubwa wafanye makubwa, haleluya. Leo mwimbaji komaa. Ukiona mwenzako anapewa kuimba solo, usimwonee wivu, kafanye mazoezi. Kakomae na mazoezi. Muulize mwenzangu, unafanikiwaje? Wenzako saa 11 ameshaamka, wanapanua koo, wewe umelala. Hata akija hapa akipewa tuimbie solo unanuna, kwani ni yeye tu. Kakomae. Anazaliwa Yakobo. Tena amezaliwa mawazo yake yote, yani yeye anang'ang'ana kutaka mambo sio ya kwake. Sikiliza vizuri, akawa pale nyumbani. Sikiliza vizuri, muone hii dini. Nataka muone hii dini. Nataka muone hii dini. Nataka muone hii dini. Leo jana, sikiliza vizuri. Akiwa yuko pale sasa, yuko pale nyumbani kwao, maana amezaliwa na ndio kazi yake. Yaani Yakobo anadhani kwamba yani Esau anadhani kwamba ana ndugu yake. Nataka kwambia usije ukaomba ukawa na ndugu mwenye akili kama Yakobo. Usije ukaomba. Esau yuko pale nyumbani, Esau wa watu anajua hapa nina dogo, hapa nina pacha wangu, lakini aliye kwamba mwenzake yeye anamuona kama pacha wake, lakini mwenzake anawinda position yake.